Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto kuna uwezekano mkubwa hawa watu wakawa na date. Nasema hivyo kwa sababu watu bwana wameanza kuunganisha dot baada ya kumuona Hamisa Mobetto rasmi kaanza mambo ya gym gym. Unaona bwana, rasmi kaanza mambo ya gym gym, na watu wanasema wanawake wote ambao walikuwa kwa Harmonize au ambao wanapita kwa Harmonize basi lazima wafanye vitu vya gym gym. Tuliona ilivyokuwa kwa Kajala Masanja, process ilianzia kwa Kajala Masanja. Sara hajawahi kufanya huo ujinga. Yule Sara yeye hakuwahi kufanya huo ujinga. So process ilianzia kwa Kajala Masanja ambako tukamuona wote walikuwa ni watu wa gym gym. Baada ya pale Sishikiki pia akaingizwa gym, lakini pia tukamwona Brianna naye akaingizwa gym, lakini pia kina nani Feza Kessy akaingizwa gym. Unaona bwana. So unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Harmonize wanawake wake wote walivyokuwa wanafanya vitu vya gym gym. So wanasema kwamba hata Hamisa Mobetto pia kama ameanza kuonekana yuko gym, basi kuna uwalakini kwamba bwana huenda wakawa tayari wameshaanza kudate na Harmonize. Unajua watu wanasema kwamba Harmonize utakapomuona ameng'ang'ania sana kitu, Harmonize utakapomuona anaimba sana kitu, amekishikilia, ameking'ang'ania kweli kweli, basi jua kuna kitu kinachoendelea baina yao wale watu, au sio? Kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao wale watu, kwa sababu Harmonize unaambiwa kwamba ukianza kufuatilia jinsi ambavyo alimtongoza Kajala, alivyotoka kwa Kajala, jinsi ambavyo alikuwa anaonesha kwa Kajala tu hapo, jinsi ambavyo alikuwa anaonesha kwamba anamtaka na nini, lakini Kajala Masanja akawa kama hatakitaki, lakini mwisho wa siku kumbe bwana wanaishi yote na wanatufanyia tu mchezo. Hiyo maana yake watu wanasema kwamba utakapomuona Harmonize ameng'ang'ania sana kitu, basi jua kuna maslahi ndani yake. Kama yule mtoto hayuko nyumbani, kwa sababu Hamisa watu wanasema kwamba kwa nini hajibu? Kama kweli hamtaki Harmonize, kwa nini asimwambie? Kwa nini asijibu? Kwa nini asiseme staki? Kwa nini akae kimya? Unaona bwana, kwa nini akae kimya licha ya vitu vyote ambavyo Harmonize anavifanya? Kama kweli Hamisa anaona kwamba vinamharibia, kama ambavyo Mange Kimambi anasema kwamba bwana Hamisa hivyo vitu vinamharibia kwenye mahusiano yake, so kwa nini asimwambie Harmonize kwamba hapana bwana, hiki ambacho unakifanya my best friend, unakosea kwa sababu unaniharibia kwenye mahusiano yangu. Lakini Hamisa Mobetto yeye yuko kimya, it means kwamba kile kitu au vile vitu ambavyo Harmonize anavifanya ni wanajuana. Unaona bwana, ndio maana Mange Kimambi pia naye ameshaamua kunyosha mikono juu kwamba hawa watu inawezekana wanajuana, kwamba mimi natumia nguvu nyingi sana lakini wao hata waongei chochote. Unaona bwana, hata waongei chochote. Hamisa Mobetto, Mange Kimambi alikuwa anajaribu kumtetea kweli, lakini Hamisa haongei chochote. So Mange Kimambi akaona hapa ni kama vile nazunguka tunachorwa tu, unaona bwana. So ndo hivyo, inawezekana watu wakawa wanahangaisha vichwa kwamba bwana Harmonize ni king'ang'anizi na nini, lakini kumbe mwisho wa siku Hamisa yuko ndani ya mjengo, kama ambavyo Juma Lokole alisema kwamba bwana msimuone tu Kijeba ambaye anamuitanga Kijeba sasa, ambaye ni Harmonize, kwamba msimuone Harmonize anaongea kila siku namtaka Hamisa, mpenda Hamisa, nafanyaje? Mkazania kwamba labda Hamisa hayuko na Harmonize. Juma Lokole anakuambia Hamisa wako na Harmonize na ni pika pakua, anaendaga kule kupika na kulala. Hiyo naona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, Hamisa unaambiwa bwana pamoja na Harmonize mambo ni bulbul na mambo ya gym yameshaanza. Nataka niwapitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona walisema nini baada ya Hamisa kuonekana yuko gym. Anasemaje huyo? Anasema kwamba du, kumbe Hamisa Mobetto naye kaanza gym jamani. Anasema kwamba siku hizi ameshaacha kuvaa vigodoro nini? Akaja akasema ushawahi kumuona Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba alifanya surgery Hamisa. Anasema kwamba sidhani kama sasa hivi anavaa vigodoro. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Hamisa alifanya surgery. Akasema ndio, ana uowo la surgery na havai vigodoro. Kwa sababu kwamba hajavaa kigodoro surgery niliwahi kusikia, kama wewe pia naogopa kutoa ushahidi nisijapata dhambi. So huyu hapa anasema tayari alishawahi kusikia Hamisa Mobetto bwana akafanya surgery, lakini anasema anaogopa Ili kusema sana ili asije akapata dhambi. Kwa sababu kwamba ndiyo hajavaa ila Uturuki hilo zigo kalipata. Vigodoro alikuwa anavaa zamani alivyokuwa pasi kabla ya safari yake ya Uturuki. Sasa hivi avae kigodoro cha nini sasa jamani, wakati mzigo upo. Yakaja akasema kwamba shogangu hiyo shepu ni kwa sajali, maana haiko sawa. Anasema Mungu haumbi shepu ya namna hiyo jamani. Yakaja akasema kwamba wewe yeye anasema kwamba dua anahangaika mpaka shetani anaona aibu. Huyu akaja akasema sibishani na wewe ila nina uhakika na hilo. Anasema kwamba anajua uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hamisa Mobetto hilo shepo sio la kwake, tokea kitambo tunamjua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu wana miili mizuri jamani hivi, kwamba watu wana miili mizuri jamani hivi na wapo gym jamani kujiweka fit. Mimi na hichi kitambulisho changu kilibatumbo changu okay. Anasema kwamba nimejikalia tu hapa. Do, naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba watu wana miili mizuri kweli kweli, lakini bado wako gym kujiweka fiti. Watu wana vilibatumbo bado wako nyumbani. Huyu akaja akasema tumerelax tuna vilibatumbo vyetu hapa kwa mtu, kwa huyu akaja akasema hiyo ni surgery. Huyu akaja akasema kama nadhani surgery kafanye na wewe, kwa sababu kwamba labda ya kupunguza my dear, maana hili zigo nililo nalo ingelikuwa sio rahisi kwamba labda ya kupunguza dia, maana hili zigo nililo nalo ingekuwa sio kuhisi maumivu, ningelikata hata mwenyewe na kisu tu nyumbani, maana zigo limezidi la tumbo jamani. So huyu hapa anasema kwamba inabidi kama aanze tu kufanya mazoezi ili kuweza kutoa tumbo, kwa sababu ana tumbo kubwa kwelikweli. Anasema light kama angelikuwa na uwezo wa kulikata mwenyewe bila maumivu, basi angelikata hilo tumbo, naona bwana. Lakini pia yes, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, we love you so much.